Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa mazuri, mambo yakiwa barabara. Endelea kusubscribe, kulike, kupendeza, unaweza kushare video zetu nyingi kabisa tulizokuandalia kama kukuwekea katika YouTube channel yetu ya Mangalatv. Kwa maana wewe ndio kila kitu kwetu sisi, bila wewe basi Mangalatv haipo. Pia nikukumbushe tu, unaweza dondosha comment yako hapo chini, niambie unatupata ukiwa mkoa gani, ama Mangalatv unaipata ukiwa nchi gani, basi tunakuwa tuko pamoja kabisa. Kila kitu kinakuwa kiko sawa, bin sawia, mambo yanakuwa yako mukide. Simba FC pamoja na Young African wakiwa wanajiandaa kwenda kufanya usajili wa vitisho ama usajili wa kuvunja dunia. Young African wao wakiweka wazi majina sita ya wachezaji watakao wasajili kwa msimu huu wa 2024 2025. Basi majina hayo ya wachezaji wa kimataifa ambapo Young African wametoa mapendekezo ya majina hayo na kumpa mwalimu ayapitie. Ni wachezaji ambao mashuhuri kwelikweli wakitoka katika virabu tofauti tofauti nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi. Lakini jambo kubwa tu la kufurahisha, moja ya majina ambayo yaliyotajwa basi ni Cesar Manzoki pamoja na Clatous Chama, moja ya watu ambao mashuhuri kweli kweli. Clatous Chama akifanyia makubwa klabu ya Simba FC, lakini rasmi sasa tunaona mambo yanakwenda kubadilika. Cesar Manzoki mchezaji ambaye alikuwa akitajwa kweli kweli kuwaniwa na klabu ya Simba FC na tuliambiwa wameshamalizana, lakini wao Young African wakipeleka majina hayo na kuomba wachezaji hao wasajiliwe. Pia kuna Bruno Gomez huyo pamoja na Kibu Denis.